Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Naam, okay, ikiwa ni siku ya Ijumaa, Ijumaa karimu kabisa, tarehe ikiwa ni 22 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2024. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Mezani kama ilivyo kawaida, ninaanza kukufungulia kurasa kabisa na ile gazeti lako pendwa, si jingine bali ni gazeti la Mwananchi. Na Mwananchi ndio natufungulia kurasa Ijumaa hii ya leo mubashara kabisa asubuhi na mapema, ambapo katika habari kuu kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba hiyo ni TMA, hiyo ni mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania. TMA yatabiri upungufu mvua za vuli maradhi. Okay, TMA yatabiri upungufu wa mvua za vuli pia na maradhi. Okay, taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 6. Naam, hapa nasema kwamba kesi ya mauaji ya Asimwe koti yazuia kuwataja mashahidi. Okay, hiyo ni koti yazuia kuwataja mashahidi kuhusu kesi ya mauaji ya huyo mtoto albino mwenye ulemavu wa ngozi Asimwe. Koti yazuia kuwataja mashahidi. Ni vipi, imekuwaje? Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Hapa nasema kwamba Mbowe ataka tume kuchunguza utekaji. Amwagiza katibu mkuu amwandikie Rais Samia kuhusu suala hilo. Tume ya haki za binadamu kufanya uchunguzi matukio 80 mikoa 15. Azungumzia sakata la mgogoro la Ngorongoro akitaka serikali ijiandalie ijadiliane na wananchi. Okay, naam, huyo ni Mbowe ataka tume kuchunguza utekaji. Okay, taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 na wa 5 kwenye gazeti lako hili hili la Mwananchi. Naam. The Citizen ndo gazeti linalopo mezani na lenyewe nikiliangalia katika habari kuu kurasa zake za mbele linatujuza kwamba in Middle East keys for Tanzanian meat industry. Okay, hiyo ni the sugar in Tanzania meat exports of Middle East countries accounting of over 95% of the ratio total meat exports in the 2003-2004 financial year has positioned the Middle East as a crucial market of Tanzania economic growth and transformation. The full story you can get it on page 2. Okay, kwenye lako hili la The Citizen. Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani ndio gazeti hapa mezani na lenyewe kwenye habari kuu kabisa tukianza kulinyumbua linaanza kwa kutujuza kwamba huyo ni Awesu atoa msimamo Simba Sports Club afungukia bao la Tabora United. Okay, hiyo ni Awesu atoa msimamo Simba Sports Club afungukia bao la Tabora United. Naam, hapa nasema kwamba katika TPL leo Ijumaa ni Mashujaa versus Tanzania Prison ambao mtanange utapigwa saa 10 kamili jioni. Naam, huko Dar es Salaam Young African wanasemaje wananchi? Huyo ni Nabi kasema Yanga hii nusu fainali, amtaja Chama Dube, rekodi za mbeba Gamondi. Okay, naam, naye Uwoya hakuna wasanii Bongo Movie. Hiyo ni Uwoya asema hakuna wasanii Bongo Movie. Okay, kuna kwa Manchester United kimenuka 4 BDL zajiweka pazuri. Okay, inapendeza. Wamachinga sauti ya wanyonge ndo gazeti nalo mezani na lenyewe kwenye kurasa zake za mbele tukilinyumbua hapa kwenye habari kuu linatujuza kwamba huyu ni Dr. Mpango asema uwekezaji sekta umwagiliaji nchini kuwa historia. Okay, asema inakwenda kumaliza tatizo la njaa nchini, kulijengea taifa heshima, neema ya chakula Cha kutosha yaja. Hivyo aridhishwa na kazi ya Tume ya Taifa ya Umwagiliaji nchini, asifu kazi inayofanywa kwenye miradi ya umwagiliaji. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Okay, hapa nasema kwamba Mbowe ataka serikali ikae pamoja na wananchi Ngorongoro. Okay, taifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa nasema kwamba wataalamu kitengo cha bandari WMA waahidi weredi zaidi kazini. Naye Dr. Jafo asema viwanda visivyofanya kazi mkoa wa Tanga kutafutiwa dawa. Ipi na imekuwaje? Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa Machinga. Tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa inatujuza kwamba Injinia Hersi asema Mzize yupo sana Dar es Salaam Young African. Okay, huku nako Kamwe aingia mkataba na serikali. Ni upi? Ukizama ndani unapata taarifa kiundani zaidi kwenye upande wa michezo na burudani. Naye Hamza ni mtu na nusu asema Hemedi. Okay, hapa katika habari picha ni mwana FA apagawisha mashabiki usiku wa single NMB Day Kizimkazi. Naam, inapendeza. Naam, Mwanahabari ndio gazeti hapo mezani, na lenyewe tukianza kulinyumbua kwenye habari kuu kabisa kurasa zake za mbele linatujuza kwamba hao ni watendaji mamlaka za maji watakiwa kuweka taarifa sahihi za huduma hiyo. Huku nako Dr. Mpango ataka usimamizi uvunaji madini ya kimkakati Dodoma. Taifa nao pia utaipata katika ukurasa wa pili. Hapa anasema kwamba Tanzania bado kuna fursa nyingi za utalii. Huyo ni Kassim Majaliwa asema ambazo zitatumika vizuri zinaweza kuongeza idadi ya watalii wa ndani na nje. Hivyo atoa mfano Kizimkazi kuna samaki aina ya pombo, ana sifa zote za kuingia kwenye utalii. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Okay, huku nako viwanda visivyofanya kazi Tanga kutafutiwa dawa, bila kusahau TCLA yatoa ufadhili wa masomo kwa wanafunzi walioiletea Tanzania medali. Okay, inapendeza. Mwanahabari, tukianza nyuma upande wa michezo na burudani, tukianza na habari picha au si wengine bali ni Simba Queens kuisaka fainali hii leo, inakipiga na PVP Buyenzi, klabu bingwa ya wanawake Afrika Mashariki na Kati kule nchini Ethiopia. Okay, au ni Simba Queens kuisaka fainali hii leo. Naam, huku nako tukianza tetesi za mastaa majuu, hiyo ni Manchester United wamepewa nafasi kumsajili Chilwell. Huku nako Napoli yaitaka saini ya Bill Gilmour, bila kusahau Sterling kubaki ligi ya Premier. Okay, naam, hiyo ni michezo ina burudani. Majira nalo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani na tujuza kwamba Rais Samia kuziinua kiuchumi Simba Yanga, aweka jiwe la msingi Suluhu Sports Academic, Majaliwa atia neno. Okay, naam, ya Rais Samia kuzinua kiuchumi Simba na Yanga. Huku nako kamati ya maandalizi AFCON 2027 ya teta. Yani kamati ya maandalizi ya AFCON 2027 ya teta. Okay, na mkizama ndani zaidi utapata pia taarifa kiundani zaidi. Majira, gazeti huru la kila siku, katika kurasa zake za mbele nalo tukilinyumbua hapa inatujuza kwamba ni Dr. Mpango atoa maelekezo kwa Wizara ya Madini. Kunako madaktari wa DRC waja kujifunza JKCI. Okay, taifa na utaipata ukurasa wa 10. Naye Papa atoa wito wa amani duniani. Ni wito gani? Taifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 19 kwa gazeti lako hili hili la Majira. Hapa anasema kwamba Chadema ya mshauri Rais Samia sakata la Ngorongoro. Okay, hivyo yamtaka kama mfariji mkuu kuwasikiliza wananchi, ya shauri serikali irudi katika meza ya majadiliano kuzungumza na wananchi na wahamishiwe wahamishwe yani kwa ridhaa yao.
Okay, hiyo ni Chadema ya mshauri Rais Samia sakata la Ngorongoro. Okay, naam, inapendeza. Huku nako jaji aridhia ombi la DPP kesi ya mauaji mtoto albino, naye Dr. Mpango asema uwekezaji sekta ya umwagiliaji kuandika historia. Naam. Zanzibar Leo Ijumaa hii ya leo karimu kabisa katika kurasa zake za mbele, tukilinyumbua nalo linatujuza kwamba au ni azam ya kuifungua Pemba kiuchumi ipo pale pale, huyo asema Dr. Mwinyi. Dr. Mwinyi asema serikali itadhamini wanafunzi 60 elimu ya juu, asema lengo ni kuzalisha wataalamu wa fani mbalimbali, kama unavyoona hapo katika habari picha. Okay, na wananchi wakasirishwa na ununuzi ndege ya rais kule nchini Nigeria. Wananchi wakasirishwa na ununuzi wa ndege ya rais kule nchini Nigeria. Okay, naam. Zanzibar Leo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa linatujuza kwamba Dr. Samia aweka jiwe la msingi Suluhu Academy Kizimkazi. Okay, naam. Huko nako Espen Goran Eriksson, huko nako Debo aishukia APL, bila kusahau Mutale amvuruga Fadlu Simba Sports Club. Okay, naam, hayo ndio magazeti nakutia siku ya leo, siku ya Ijumaa karimu kabisa, ikiwa tarehe 22 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2024. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kusomea kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakie siku njema na Ijumaa karimu. Asanteni sana.
Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.